Yes yo, ni ajaje, mambo vipi? I hope uko poa, mzuka mwingi. Tunakuletea bana Info Entertainment ya Umoja TV. Mimi naitwa Kishua, show inadondoka hapa inakupa ma update ya maana na nguvu zaidi kuanzia movies, music, lifestyle, fashion na kila kitu ambacho sisi tunakuletea mastaa, wewe tunakuwa tuna share na wewe uelewe nini ambacho kinaendelea. Sasa bana, unaweza kuwa unajiuliza sometimes, nakupa question moja hivi. Najua asilimia kubwa watu wameshakuwa kwenye mahusiano, mmedate na nini, lakini ikatokea kila mtu aka break up, akachukua time zake. Hivi ushawahi kukaa ukafikiria ni kitu gani unakikumbuka kwa mpenzi wako, iwe girlfriend au boyfriend, chochote kitu ambacho nakikumbuka kinakuwa kinakupa mood gani? Sasa kama wakati bado unafikiria, chukua hii hapa. Star movie nchini, AUNTY EZEKIEL, Mama Cookie bana, imemchukua muda mrefu baada ya kuachana na Baba Kuki, wametengana kwa muda, lakini akakaa akafikiria zaidi katika kuzunguka zunguka, akagundua hakuna kitu kama Baba Kuki, MOSEIYOBO mwenyewe. Kwa hiyo akaamua kuchukua time yake akamkumbuka yo, akaona haiwezekani bana. Unajua kila mtu kwenye maisha anakuaga na vitu vyake special. So unaweza ukabadili badili girlfriend au boyfriend, lakini ukajikuta tu ikifika sometimes lazima umkumbuke mtu fulani. Huyo ndo ananiweka level ambayo nakuwa na enjoy na feel good na vitu vingine vinakuwa levels. Yani kama hivyo. Sasa bana, baada ya Aunty Ezekiel kufanya interview na moja ya TV hapa nchini, amekiri, alikaa akafikiria zaidi, akamkumbuka MOSEIYOBO, akachukua time yake na kumwita MOSEIYOBO na kukaa naye chini, akamwambia yote yaliyotokea nimekusamehe, mimi na mwanangu Kuki tunakukumbuka we kama baba wa familia, rudi nyumbani bana tuishi. Lakini ukiachana na hizo, wakati wako mbali, kuna story ambazo zilikuwa zinamfikia AUNTY EZEKIEL. Moja story zilikuwa zinamtia hasira au zinamfanya Auntie ajisikie vibaya ni kitendo cha MOSEIYOBO kuomba wanawake pesa. Nikawa na imagine, hata unaweza ukaimagine hivi Mose mbona anasafiri sana, ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii na kazi zake zinajionyesha hadharani kabisa. Inakuwaje mpaka anakuwa na skendo ya kuombaomba wanawake pesa na nini? Au ndio mambo ya mjini vijana wetu na vitu vingine kama hivyo. Sasa ni moja ya issue ambayo ilikuwa inamtia sana stress auntie na alikuwa hapendi zaidi, lakini mwisho wa siku real love always real love. Wameamua kuweka, wameamua kukaa chini na kuyaweka sawa, wameyajenga watoto wa mtaani wanasema, na sasa hivi wako pamoja Auntie pamoja na MOSEIYOBO. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukaimagine, unaweza hata wewe hapo umekaa umechill unamkumbuka ex wako, pengine alikuwa anakuweka fresh kwa mambo madogo madogo, mnaweza mka clear na mambo yakawa sawa hivyo hivyo. Yes, tukiachana na hiyo story kubwa nyingine ni official Kiba, King Kiba mwenye Bongo Flava yake, King mwenyewe. Hivi karibuni, unajua nakupa hii hapa kwamba tarehe 29 mwezi wa 11 2019 ni birthday day ya kwake Alikiba ambaye anazaliwa. Lakini ukiachilia mbali na hilo, kaamua kufanya jambo kubwa zaidi, Alikiba Unforgettable Tour. Na hii tour kaamua kuianzia jijini Mwanza, ambapo ataenda kusherehekea na wakazi wa Mwanza siku yake ya kuzaliwa, Alikiba akiwa na timu nzima ya Kings Music pamoja na moja kati ya wasanii ambao ameshirikiana nao katika ngoma, washikaji zake au makolabo na nini, ambao ataamua kuwa join kwa ni hii weekend hii Jumamosi pale Mwanza CCM Kirumba. Obvious pale Mwanza patawaka. So wakazi wa Mwanza get ready kuwa na King Kiba, Alikiba Unforgettable tour. Lakini moja hivyo pamoja na hiyo tour kuna mambo mengi zaidi ambayo Alikiba atakuwa anafanya, atazunguka, ataongea na wakazi, wanafunzi wa elimu ya juu, I mean chuo kikuu, kuongea nao, kushare experience ya maisha. Unajua inawezekana hajasoma sana lakini nao ana mkwanja mrefu juu, anaajiri watu ambao wamesoma na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuwafanya watu, kuwa inspire watu wasikate tamaa na maisha na vitu kama hivyo ambavyo vyote vitajoin pale Mwanza this weekend. That's King Kiba, Alikiba na Alikiba Unforgettable Tour. Tutakuwa tunakuletea update ambazo kwa zinajiri mara kwa mara, ukizingatia hii ndio wiki na sisi is Monday. Kwa hiyo ni mchaka mchaka mpaka Jumamosi, mpaka pale mambo yatakapokuwa wow. Hiyo tour baada ya Mwanza inaelekea Tabora na mikoa mingine itafuata, ambao watakuwa wamebarikiwa kuingia katika ile listi ambao King Kiba ataifikia akifanya show zake. Bana, kwa leo hatuna la ziada. Mimi naitwa Kishua kwenye kamera. Mwanangu mwenyewe Peace Boy anasababisha kila kitu. Tuko na Patrick Mission. Sasa hivi unajua ni msimu wa likizo hivi. Kwa Januari, wazazi, mjomba, kama unasomesha na nini, get ready Kumpeleka mwanao pale Patrick Mission High School.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.
Habari Tanzania, naitwa Queen Elizabeth Makune, Miss Tanzania 2018. Usisahau kusubscribe Umoja Online TV.
Yo, your boy Hamo Rapa Kiboko Mabisho. Eti amo natembeza mjegejo, usishangae domo akivaa mlegezo. Kikuku Freemason anatimiza vigezo. Usisahau kusubscribe Umoja TV nikicheki, na ukitaka kupata habari zako mpya nini kizazi Kinyamwezi, ili uweze kuwa mtoto wa mjini, fanya kusubscribe Umoja TV.